Mwanachama wa klabu ya Simba, tawi la Simba mpira na maendeleo kazi kazi. Labda mimi katika maoni yangu kuelekea mechi hiyo, kusema ukweli, kama mimi bado nitaendelea kuheshimu performance ya timu yangu kwa mechi ambazo nimeziona na mechi ambazo nimepata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa kuangalia zile performance ambazo wachezaji wamecheza vizuri na wachezaji wamecheza kwa kiwango kikubwa na wachezaji wamejituma, hiyo naenda kuipa nafasi kubwa Simba Sports kwenda kuchukua pointi 3 na magoli 3 katika ardhi ya ugenini. Lakini pia itachagizwa pia ikiwa na uongozi uliokuwa na utulivu na uongozi uliokuwa na uzoefu, sababu ukizungumzia viongozi wa Simba katika mashindano ya kimataifa wako bora na wako vizuri kwa ajili ya tekniki, mbinu na ufundi na pia na zile fitina wanaita za mpira miguu nje ya pitch. Viongozi wetu wako vizuri wakiongozwa na Mo Dewji, Murtaza Mangungu, semaji la CAF Ahmed Ally, kwa ni watu ambao kusema ukweli katika nyanja ya uongozi wako vizuri sana. Kwa hiyo tukichagizwa pia na kocha wetu ambaye ana mbinu. Kama unakumbuka juzi hapa amecheza JKT Tanzania, amesema bwana, naomba nicheze katika uwanja huu ambao sihitaji washabiki, sihitaji pia kuonyeshwa, nataka nitoe mbinu zangu kidogo kuelekea mechi inayokuja. Kwa hiyo vile vitu ambavyo mwalimu amevionyesha juzi katika mechi ile, basi vinanipa shauku kubwa na morali kubwa kwenda kuiona Simba katika kombe la shirikisho, kwenda kutoboa na kuelekea hatua ya makundi. Na nina imani Watanzania wote wanajua kwamba Simba kuelekea mashindano ya kimataifa wana target zao. Tayari tushakuwa na jina letu mwaka robo. Hilo shirikisho, hilo klabu bingwa, jina letu ni hilo hilo, tunaita mwaka robo. Kwa hiyo jina la mwaka robo ile ina maana kofia yetu bado iko pale pale. Kwa hiyo wana Simba wote na washauri na nawaaminisha, leo Simba robo finali ni wajibu, ni lazima tufike, Mungu akijalia itapofika uhai. Kwa hiyo nina imani tunafika hatua hiyo. Hiyo sio kujaji. Timu ambayo haina mashaka katika kufika robo finali ni Simba Sports. Lakini pia hata wapinzani wetu ni watu ambao pia wanatuhofia sisi, sababu kila katika zile renki za CAF Simba tuko kwa nafasi na wapinzani wa Simba ambao tunaenda nao kucheza mataifa.
Gani? Wapinzani gani unamaanisha? Wa Tanzania.
Hapana, Tanzania tuna upinzani, Tanzania kuna utani. Washindani wetu ambao tunakutana nao Al Tripoli ni timu ambayo iko sawa na timu ambayo inaijua Simba kama Simba ina rekodi yake na Simba pia ni wakubwa. Yaani wale wanatuheshimu. Na ili ujue kama sisi ni wakubwa, angalia wenyewe hata CAF. Tunaanzia ugenini, si kama nake? Na tunaanza hatua ya ngapi? Hatua ya napa. Tofauti na Yanga ameanzia hatua ya Nasari. Sisi tumeanzia hatua ya pili au hatua ya kwanza kitaalamu. Kwa hiyo ndio maana hata wapinzani wetu wanajua baada ya CAF kuwaleta watu ugenini, maana yake ni wakubwa. Kwa hiyo nina imani kabisa mashindano yale na hatua ile ya mtoano tunaenda kufuzu kwenda hatua ya makundi bila shida. Hatua ya makundi ndio tangaza tunachezaji sasa ili kuelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa Simba Sports sina shaka na hilo, na ndio maana unaona watu wengi sana, Watanzania wengi wana mashaka na Yanga kuelekea hatua ya makundi, lakini Simba hawana shaka nayo kwa sababu ina jina lake mwaka robo. Tuna sera yetu ile, inawezekana mwaka huu ikarudi kwa kasi, kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo ugenini tunaenda kucheza na kocha ambaye ana mbinu nyingi, ni kocha ambaye yuko vizuri na washabiki pia tutakuwepo. Na mimi mwenyewe kama Jabiri ninachagizwa kwenda na timu yangu kwenda kushangilia. Nadhani na mimi niko katika hiyo orodha ya shabiki ambao wataenda wale wa hamasa kuelekea kuishangilia timu. Na mimi nadhani nimo humo. Mungu akijalia tutaenda kuishangilia timu yetu tutakachokipata. Lakini pia ni heshima maoni pia ya msemaji wa CAF Ahmed Ally. Amesema sitaki kuwaambia wana Simba kuna ulazima. Hapana, kwenye mpira hakuna ulazima, bali tu wataenda kushindana kwa sababu timu ya kushindana ipo na matokeo mazuri tunaweza tukayapata, tukarudi na pointi 3 hapa Tanzania na magoli 3, tukawasubiria wakija hapa tujue tunaanzia wapi. Kwa hiyo kwa Simba Sports sina shida na hilo mtangazaji, wanafika hatua nzuri na wanatoboa katika mashindano ya kimataifa hata awe na nani, lakini sisi tunajua kabisa kwamba Simba Sports nafasi yake iko pale pale.
Miongoni mwa timu zinazowasumbuaga sana wekundu wa Msimbazi Simba ni pale wanapokuwa wanakutana na Waarabu, wanakwenda kukutana na Waarabu kutokea Libya, Tripoli. Japo hiyo hiyo klabu ilishawahi kufungwa goli tatu dhidi ya Biashara katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unadhani pengine Waarabu hawa ambao walishawahi kuzuiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana walishawahi kuja kwa Raja Casablanca, Ahli pia anamsumbua Simba, pengine Mwarabu huyu anaweza kafika katika uwanja huu nyumbani na ugenini pia akamsumbua Simba kutokana na kutokuimarika kwa kikosi chao.
Ya. Asante. Hilo ni swali la kiwaandishi wa habari kwamba kusumbua kwenye mpira, ile neno alipo. Kwenye mpira ile neno alipo kabisa, kuna neno kushindana, lakini wale watacheza na Mwarabu. Simba naye si jamii ya Mwarabu. Maana wewe sisi Simba ni jamii ya Mwarabu, Yanga ni jamii ya mzungu. Ndio maana Yanga ikaitwa gongo wazi, sababu mzungu anapenda kukaa kifua wazi, lakini Mwarabu akikaa kifua wazi ni dhambi. Umeona? Na ndio maana kaambia Simba ndio wa kwanza kuvaa nguo. Yanga ilikuwa inavaa haivai nguo. Simuona? Kwa hiyo ndio maana Mwarabu anapenda kuvaa nguo popote alipo, lakini mzungu anapenda kukaa Kwa hiyo sisi wametuambia hivyo kwamba Yanga ni jamii ya mzungu, umeelewa, Simba ni jamii ya Mwarabu. Sasa mzungu na Mwarabu yupi anataka kukaa kifua wazi? Maana yake ni mzungu. Kwa hiyo na sisi wenyewe pia Waarabu wanatujua kwamba ni jamii yao na tuko vizuri katika kuwapokea Waarabu design zote. Tushai kumfunga Ismailia pale pale kwao, tushai kumtoa tukiwa na wachezaji akina kama ya Mali, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakina Pawasa. Kwa hiyo ni timu, ni vitu ambavyo tunaviona ni vya kawaida. Kwa hiyo kwenye mpira sisi tunaenda kwa ajili ya kushindana na tunaenda kutafuta heshima na kutafuta pia ushindi wa kuanzia, tupate goli moja, goli mbili, goli tatu, lakini sisi shida yetu hawa tuwatoe ili tuingie hatua inayofuata. Kwa hiyo Waarabu wanatujua na sisi pia ni jamii ya Waarabu pia tunawajua jinsi gani wanafanya, kwa sababu tuko tayari na tuko pamoja. Kikubwa tu ni kuwasa wana Simba, tuiheshimu Simba Sports katika mashindano ya kimataifa. Usije ukadauti lolote. Angalia mwaka jana Simba ilikuwa ina wachezaji ambao umri umeenda. Tulikuwa na mzee Saido, tulikuwa na mzee Chama, tulikuwa na mzee Baleke. Umeona, lakini tumetoboa hatua ya robo finali. Umeona? Sasa hivi tuna wachezaji ambao wanahitaji mpira uwajue, wanahitaji Afrika iwajue, wanahitaji kuja kulipa sasa dola kuelekea mahiri wao kucheza, akina Kajefa, Sino Joshua Mutale, Steven Mukwala, na sasa hivi tumepata mtu ambaye ana tiba ya mashindano ya kimataifa, Ateba. Umeelewa? Ni mtu ambaye huyu ukimpa katika nafasi nne na imani tatu anafunga. Kwa hiyo tutakuwa zile kosa kosa si hatuna, sababu tayari wachezaji wetu wana utayari katika kuuchezea mpira. Ukichukua wachezaji wa Simba walivyo, basi na mashindano ambayo tunaenda, mimi nina imani Mungu akijalia Simba atakuja kuiona fainali. Na sisi hatuchezi kifainali kishamba kama Yanga alivyocheza. Tutakuwa tunacheza fainali kijanja, sababu sisi ni wakubwa. Yanga anacheza fainali kishamba. Wewe unaona kabisa kama naenda katika fainali, unamwachia Aucho hatua nusu fainali anapata kadi ya njano. Wakati tayari ushashinda goli sio chini ya dakika ya 80 Aucho unamuita nje, njoo ili uweke mbegu kwa ajili ya fainali. Lakini kwa sababu Yanga amecheza kishamba, matokeo yake Aucho anakosa mechi mbili za fainali, alafu anaenda kushinda ugenini, alafu anatoka wao. Ile fainali ingekuwa ni Simba, kombe lingetua hapo. Kwa sababu tayari tushakuwa wajanja na tushakuwa watu wenye weledi. Na ndio maana mwaka huu umesikia bilionea kijana Mo Dewji amesema hivi, Simba ilipo mashindano ya kimataifa na mimi nitakuwepo. Na mimi nitasababisha kila njia Simba wafanye vizuri katika mashindano ya kimataifa. Na mimi nina imani katika vilabu viwili, hata Mama Samia rais wa Tanzania, namwambia Simba ndio italeta kombe la shirikisho Tanzania, sio Yanga Afrika. Yanga Afrika mama, usiipe nafasi kubwa. Yanga ni timu ya miamko sana, ni timu ambayo haina uweledi, ni timu ambayo mpaka leo haina uwanja wake wa mazoezi, ni timu ambayo mpaka leo inaweza ikaacha kulala kwenye ghorofa ikalala chini. Yaani unatoka town unaenda hapo KMC. Sasa si unakuwa kama umevurugwa. Hapo town ni hoteli ambayo ina kila kitu. Lakini bado ameondoka amekuja hapo Kinondoni KMC nako acheze ili ajione kama sasa ni timu ambayo mimi sielewi kusema ule kweli katika janja za mpira wa miguu. Na ukiona Yanga anafanya vitu vile, maana yake ina maana kuelekea kupata mataji inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Simba mashindano ya kimataifa, Simba kukutana na jamii ya Mwarabu au na Mwarabu, hiyo ni kawaida yetu na tunaenda nchi ya ahadi bila shida yoyote. Kikubwa tuendelee na sera yetu ile ile, Simba nguvu moja. Na kuna hii sera moja ambayo inawatafuna Yanga mpaka leo, hii sera ya ubaya ubwela ambayo mbunifu wake ni Ahmed Ally. Hii Yanga inasumbua mpaka sasa hivi.